Wewe unaumwa nini? Kichwa. Unasema?
Jicho linanisumbua, nimeandikiwa operation.
Jicho la kusumbua, umeandikiwa operation. Niomba achia jicho lako. Wamekuandika operation ya nini?
CBRT wameniandikia operation, wameniambia kuna nyama na kidonda.
Kwenye?
Kuna nyama na kidonda kwa ndani, wameniambia niperesheniwe.
Wamekwambia operation una nyama na kidonda, umefanya nini?
Alikuwa linauma tu.
Kwa linauma tu. Sawa. Wachie. Wewe umesema wachie jicho lake. Umesema wachie, na amuru moto. Na amuru moto. Na amuru moto. Toka kwenye kidonda hicho. Toka kwenye jicho hilo. Toka. Hata fanyia operation. Hata kuwa kipofu. Hata ukiwa kipofu, achia jicho, achia, weka moto, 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 moto. Niamuru macho ya rohoni yakae kwenye jicho hilo. Tumia macho hayo ya mwilini. Tumia. Haitotoa machozi tena. Hakuna operation tena. Hakuna operation tena. Hakuna kidonda tena kwenye jicho lake. Naondoa kidonda hicho. Naondoa kidonda hicho. Naondoa kidonda hicho. Naweka uzima. Achia jicho hilo. Achia jicho hilo. Achia. Achia. Roho Mtakatifu, tumia jicho hilo. Wewe ni jini ulikaa kwenye jicho. Wewe ni pepo ulikaa kwenye jicho. Hama! Hama! Haya, kwenda. Ondoka na kidonda chako. Haya, kwenda. Kwenda. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Hama kabisa. Kwenda. Usimtese tena. Usirudi tena kwenye hilo jicho. Ninaweka uzima. Ninaweka uzima. Ninaamuru roho yake iwe na mamlaka kwenye jicho hilo. Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Hatosikia maumivu tena. Hatotoa machozi tena. Hataumia tena. Naweka uzima kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu. Naamuru nguvu ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji. Mlipanga muharibu jicho hili, mkitoka muharibu jicho hili kwa sababu ya shamba, kwa sababu ya eneo lake mnalitaka wauzie. Mlisema aumwe ili auze, ili asimiliki chochote. Ataendelea kuona mali yake, ataendelea kuona kiwanja chake kwa macho yake yote mawili. Yote. Jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia leo. Amen. Inuka. Inuka. Mtazame. Vipi? Jicho linauma? Eh?
Aliumi.
Aliumi kabisa. Unahisi linatoa machozi? Eh? Kuna tofauti gani mwanzo na sasa hivi?
Alitoi. Mwanzo kwa kuna vitu vinachoma kwa ndani huko.
Kuna vitu vinachoma kwa ndani kwenye jicho. Kwa ulivyoenda hospitali kwambia kufanyia operation.
Wameniandikia operation CBRT.
Kwa sababu ya vitu vinatembea kwenye macho yako. Hebu viangalie sasa hivi kama unavisikia kwenye jicho. Vile vinavyochoma unavisikia?
Amna.
Uvisikii? Kabisa. Kabisa uvisikii. Hallelujah. Can you imagine? Mtu magonjwa tu ya kishetani yanakwenda kwa mtu, yanamuingia kwenye jicho, wakamfanyia operation, jicho hilo wangeshindwa, wangemtoa. Mama huyo angekuwa haoni tena, kipofu. Wangetoka kwenye jicho hili, wangemea jicho lingine. Kwa sababu ya nini? Unanifahamu mamangu? Umewahi kuniona? Hii mara ngapi kufika hapa?
Amna. Mara ya pili.
Mara ya pili kufika hapa. Ulifika hapa lingine lini?
Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyopita. Umewahi kuongea na mimi? Unaishi wapi?
Mkuranga.
Unaishi Mkuranga. Wewe una kiwanja? Una kiwanja? Umenunua mwenyewe?
Kipo kiwanja na nyumba tumejenga.
Umejenga? Wewe na nani?
Ila haijaisha, ipo kwenye linta ndo na mume wangu.
Wewe na nani? Wewe na mume wako yuko wapi?
Ipo nyumbani.
Yuko nyumbani. Unaona? Kuna mtu aliwaambia awauzie. Alafu nyinyi mkamwambiaje?
Walisema tuuze kwa sababu tufanye huduma ya macho, ila hawataki kuchanga familia.
Walikwambia uuze. Mimi nimesema nini? Umenihadithia. Lakini wakati namuombea ninaona kwamba kuna mtu anataka wamuuzie eneo lake ili wamfanyie operation. Sasa yule aliyekwambia akuuzie ndiye aliyesababisha hilo tatizo. Hata wateja wenyewe hawapatikani. Sasa kama Mungu wangu aishivyo, hautauza na umepona. Haleluya. Hii madhabahu ya watu jeuri. Haleluya. Sasa cha pili, aliyetaka utolewe macho operation yamrudie mwenyewe.
Mwenyewe yampate. Na aliyetuma ugonjwa kwako umrudie mwenyewe. Mwambie beba ugonjwa wako. Mwambie chukua mwenyewe. Hebu waza, anapita kwenye nyumba za watu na fomu, anaomba wamchangie, jicho likasijui likatolewe. Maana jicho chako na kidonda linakutoa, jicho likatolewe. Ameona bora auze nyumba na kiwanja wakatafute pa kupanga ili afanyiwe apate la operation ya jicho, kakosa. Lakini badala ya maombi anasema jicho zima kabisa, wala aliumi wala vinapotembea hakuna. Unajisikiaje mamangu?
Najisikia amani.
Eh?
Najisikia amani.
Unajisikia amani?
Nalia kwa sababu nimetokea kwenye mitihani mizito sana mpaka nanikuta Madija nimepambana sana kupita kuomba ili nisaidiwe.
Ulikuwa unapita kwa watu unaomba wakusaidie. Wengine wanakuambia hawana hela, wengine wanakukebei.
Natembea mpaka na hati yangu ya nyumba niweke na bondi kiwanja na nyumba ili mradi nipate hela kwenda kule. Ameniambia 250,000, lakini nilishindwa kupata.
Yaani unatembea na hati ya nyumba mpaka 250,000. Hati ya nyumba na anataka kuweka 250,000 ili apate hela kwenda kutibu jicho, lakini hakupata. Sasa mimi nataka wale walikuwa wanapita unaomba msaada ukawe mwinjilisti wakamwone Mungu wako.
Amina.
Kwa hiyo jicho lako sasa hivi unalionaje?
Naona lipo vizuri, haliumi.
Usikii vitu vinatembea vinauma?
Amna.
Unaona vizuri kabisa? Unaona? Mimi unaniona? Funika jicho hili huko.
Nakuona.
Hili zima. Unaniona? Eh? Nimeshika nini?
Maiki.
Maiki. Hapa nafanya nini?
Umegeuka unacheza cheza.
Hebu tumuulize. Jicho lako ulikuwa unaona giza kivipi yani?
Ilikuwa nikikaa natoa machozi sana, afu kama kuna sindano zinachoma na kidonda, na alafu nikikaa hivi nikisema niname nifanye kazi hivi inatoka maji pua hii na majicho na sikio linakuwa linatoa maji.
Sindano zinachoma. Sikio linatoa maji, pua inatoa maji, jicho linatoa maji.
Na kule CCBRT waliniambia kama hujafanywa operation basi utatokea kwenye kansa ya jicho.
Utapata kansa ya jicho usipofanyia operation. Na walikwambia operation shilingi ngapi?
Waliniambia 250,000.
Operation hiyo 250,000.
Kumuona daktari 15,000, huduma shilingi 250,000.
250,000. Umeumwa kwa muda gani?
Yaani walivyonipima tangia 2019 ndo walikuja pale Mkuranga, lakini ndo familia haikuhitaji kunichangia.
Tangu 2019 mtu anaumwa. 2019, 2020, 2021, tunamaliza mwaka 2021, tuko karibuni mwezi wa 10 eh? Mwezi wa 11. Na unajua mimi siishi hapa duniani. Tunaingia mwezi wa 11. Mtu anaenda mwaka wa 4 anateseka, jicho haliwezi kuona. Anasema akiona alikuwa anaona giza. Mungu amekuponya.